254 manzee, nimekuja tena na mtu mkubwa sana hapa. Sijui kama mnamfahamu huyu jamaa ambaye alikuwa ametuandikia movie ambayo inaitwa Nairobi Half Life. So labda anaweza jitambulisha na akatuambie na mbona ako penye yako.
Asante. Jina langu ni Charles Anthony Matathia. Kwetu ni huku Kiambu. Asante.
Endelea tu. Yes, hatu kuzungumza kuhusu movie sasa, movie yenyewe Nairobi Half Life.
Kuzungumza kuhusu nini? Nairobi Half-Life. Hiyo ndi sinema ambayo nilipata kutunga nikiwa na wenzangu wengine Samuel Munene na Sarah Muhaki kule Nairobi, ambapo nilikuwa nasomea kwenye chuo kikuu cha Nairobi.
Mhm. Mhm. Mm.
I was doing a Master of Arts in Criminology.
Mhm.
So that was part of my work in oral literacy in the Kiambu district of Kenya, where I was working on prose poetry and juvenile delinquency and recidivist crime in Kiambu County.
Mm. Mhm.
Hizo ndio vitu nilikuwa naandika.
Mm.
Hayo ndio mambo sana sana yanayohusu Nairobi Half-Life.
Na kwa sababu hiyo movie iliweza kutokea na ikaibuka katika nchi yote nzima, na mbona sasa we uko hivi, mbona hujasaidika kwa hiyo movie na movie yenyewe ilikuwa nzuri?
Ni mengi,
Sasa bro, ati kukaenda vipi? Kwa sababu najua tena maisha yako hailingani na hiyo movie ambayo niliona mimi.
manake mchezo wa kuigiza ambao nilikuwa nimejaribu mara mingi kule drama Starehe Boys Center, nilikuwa na Bodi, nilikuwa mwalimu wa Kiingereza, pia nilikuwa mfunzi wa Kiswahili.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mathematics sikufaulu sana, lakini pia napenda, manake ile ndio sasa poetry kweli, mambo ambayo yaja tu waelewa kweli, sisi lazima uige, si lazima uwe mkubwa pia tena wapenda pia tena wapenda reggae ti, si lazima tena iko loud, iko loud mwalimu tena mbona ukakata, mbona tena ukahitimu tena ikakuwa vipi radi ukapiga wengi kabete, lakini mdogo tu Mungu wao tena watasema hivi kamlani kweli na kuwa doji hivyo hakuwa fake kama aje maje God akakupenda wewe, sio akakupa ule ushairi, si uondo mtupu ushairi ni wewe pia siwe si study music ndio so ukapewa ngapi?
Mm. Mhm. Mm. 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 So mm. Mm. Sahihi. Okay. Sahihi.
Maybe 52,000 Kenya shillings yangu hapa, unaelewa?
Kwa hiyo wale ambao mlifanya nao ndio waliweza ku
Ndio sijui kama wafahamu kama mambo ya pia maisha kama ya ukajimudu ama ikawa vipi tena ukacheza tena ukarudi ndani ikawa pia si dawa ilikuwa pia ni hukumu kuwa kwamba pia si kiongozi ndio ukaandika yale, wengi wakakataa.
Wakakataa.
Nairobi Half-Life hapana, tupe nyingine ya nini tena movie na wewe kaka wewe unataka shikamana unataka pana drake performance yako vipi skuli, lakini graduation pia hawakuja, ndoa hakukupa tena haki imekuwa vipi copyright tena Ezekiel Mutua tena sinema mazi namna mzigo haukutaka iwe wako na akione hela hako.
Movie yenyewe by the way iliweza kuongoza na ika Kwa hivyo tuseme anasema ni so wewe ndio uliandika ile movie.
Ilikuwa katika hadithi nyingi ambazo sikufaa kucheza vile, ndio mmoja wakasema hii pesa ndio itafaa ama urudi nyumbani, manake pia kaka wewe ile reggae ndio
Wakakuchuja itafanya ndio wakakushusha wewe, wakakushusha wewe.
tena ndio likali ndio sasa wewe tabaki itakuwa vipi na
So pole sana
shida kweli bado ndio mambo ya kijamii tena imekuwa ni tena ni
kweli.
rufaa tena soko hapa wanabadilisha yako wengi wakasema hapana, ilikuwa ni nani Potash Matathia ndio tuseme tu turudi nyumbani tena to the boys.
So